Ahadi ya tumaini la uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi ya tumaini la uzima wa milele. Mahali ulipo, kama unanisikia mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kwa kicho na kwa heshima mbele za Mwenyezi Mungu, tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako na litukuzwe. Tunakushukuru tena kwa ajili ya siku nyingine hii tena. Asante kwa kuwa umeendelea kutulinda na kutuongoza. Na masaa haya tena mengine unaturejesha hapa kwa ajili ya kujifunza. Ninaomba jioni ya leo na masaa haya, msikilizaji mahali alipo kule, Roho wako mwema mtakatifu aweze kumfikia. Uwapiganie watoto wako katikati ya changamoto zao. Yuko mama huenda anapitia changamoto fulani masaa haya, mkono wako unaogusa na kuponya ukaonekane juu yake. Iko familia ambayo huenda inapitia changamoto masaa haya, neema yako na fadhila zako ziwafikirie masaa haya. Huenda yupo mzee mmoja anapitia shida fulani jioni ya leo na masaa haya, mkono wako wenye nguvu ukazidi kuonekania na ukawaongoze katika kweli na jina lako likainuliwe. Tuongoze sasa tena, ukiniruhusu nisimame mbele zako na mbele za wana na binti zako, maana nimeomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika kitabu chetu cha Biblia, katika Tito 1 na ule mstari wa kwanza na wa pili, neno la Bwana kupitia mtumishi Paulo anaandika waraka kwa Tito, anamwambia Paulo, mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo, kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa katika tumaini la uzima wa milele, ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye Mungu asiyeweza kusema uongo ameuahidi uzima wa milele tangu enzi na enzi, tangu pale mwanadamu alipotenda dhambi, tangu dhambi ilipoingia katika dunia, Mungu alitoa ahadi ya uzima wa milele. Na jioni ya leo tunakwenda kujifunza namna gani ya kuitambua ahadi hizi ambayo Mungu ametuandalia ya uzima wa milele. Ahadi ya uzima wa milele, kama ambavyo nimesema, ahadi hii imetolewa tangu pale Eden, baada ya wazazi wetu wa kwanza kuingia dhambini. Mungu akatoa ahadi ya uzima wa milele. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa sura na kwa mfano wake, akampulizia pumzi na akawa nafsi hai isiyokufa. Lakini dhambi ikaingia duniani. Dhambi ilipoingia duniani ikaleta badiliko la historia ya mwanadamu. Mwanadamu akafa. Na ngoja nikwambie, pamoja na yote haya, kwa sababu Mungu anampenda mwanadamu aliyemuumba, Mungu akampatia ahadi ya tumaini la uzima wa milele. Haleluya! Ahadi hii, wapendwa wasikilizaji na watazamaji, haibagui, ipo kwa kila mtu yoyote yule. Ahadi hii haibagui, haina makundi wala rangi ya ngozi. Iwe ni kwa mzungu, iwe ni kwa mchina, iwe ni kwa kabila lolote, iwe ni kwa wenyeji wa hapa. Mpendwa unayenisikiliza, ahadi hii ipo kwa ajili yako. Haleluya! Hii ahadi ipo kwa kila mmoja wetu ambaye anasikia sauti hii. Hata wewe hapo nyumbani uende unapitia changamoto, unapitia masononeko, una amani. Nina habari njema jioni ya leo. Pamoja na changamoto zote hizo, Mungu amekupatia ahadi ya tumaini la uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 17 mstari wa 3. Sasa nifanyeje ili niwe sehemu ya wanufaika? Unajua ahadi inaweza kawa imetolewa. Unaweza ukawa umetoa ahadi kwa watoto wako na kwamba ukifanya hivi matokeo yake utapata kitu fulani kizuri kama mzazi. Lakini ni jukumu sasa la yule mtoto, yule mtu ambaye umemwahidi, kutekeleza, kufanya jitihada, bidii, kuchukua hatua, kufanya jambo ambalo litamfikisha kufikia ile ahadi. Nifanyeje sasa?
Ili niwe sehemu ya wanufaika. Mpendo unayenisikiliza na kunitazama, unapaswa ufanye nini? Mama unayenisikiliza, unapaswa ufanye nini? Baba unayenisikiliza, unapaswa ufanye nini ili unufaike na hii ahadi ambayo Mungu ameitoa kwa ulimwengu wote? Katika Injili ya Yohana 17 mstari wa 3, maneno hayo Biblia inasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Yesu akaendelea akasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanya nini? Uliyemtuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi ya uzima wa milele ambayo imetolewa ili uwe mnufaika wa hii ahadi, ili ufikie kuwa sehemu ya mafanikio ya hii ahadi, unapaswa umjue Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu huu iko miungu mingi. Iko miungu mingi. Kuna makabila hapo zamani, kila makabila yalikuwa na miungu yake. Hata leo kuna mataifa yanaabudu miungu yao. Siwezi kusema maana miungu ni mingi. Na naheshimu maana ni hulka ya mwanadamu na ni uhuru wake wa kuchagua. Lakini pamoja na yote hayo, nimekuja kukupasha habari za kumjua Mungu wa kweli ambaye ni tofauti huenda na yule unayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa kweli na uzima wa milele. Huu uzima wa milele, mpendo unayenitazama na kunisikiliza, unatokana na kumjua Mungu wa kweli. Ukimjua, unajua wote tunamjua Mungu, si ndio? Wote tunamjua Mungu. Ayubu anatuambiaje? Ayubu pamoja na utakatifu wake na ukamilifu wake na kushinda jaribu alilokuwa nalo, lakini mwishoni Ayubu maneno anayoongea ni kana kwamba alikuwa amemjua Mungu, lakini alikuwa hajamjua Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unamjua Mungu lakini hujamjua sana. Tuko pamoja? Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unamjua nani? Unajua hata mashetani wanamjua Mungu. Ayubu 22 mstari wa 21 anasema, mjue sana nani? Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Ametumia neno mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyofanya nini? Yatakavyokujia. Mema haya ni miongoni mwao. Ninapozungumza habari ya uzima wa milele, ndiyo miongoni mwa jambo ambalo ni jema ambalo mwanadamu analisubiria, jambo la uzima wa milele. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Lakini nataka nikwambie moja ya jambo ambalo shetani hapendi kabisa ni watu kumjua Mungu vilivyo. Yaani shetani hapendi kuona mtu anamjua Mungu sana. Biblia inasema, Ayubu anasema mjue Mungu sana ili uwe na amani. Shetani anakuambia we mjue tu, yani hapo jinsi ulivyo maisha yako hata na ibada inatosha, we mjue tu Mungu hivyo hivyo, mjue hivyo hivyo. Yani hata ibada yako ndio abudu sawa, lakini mjue Mungu ndio kwa namna hiyo, hiyo inatosha. Kwa nini umjue sana? Shetani anaogopa umjue Mungu sana, maana anajua ukishamjua huyu Mungu sana, wewe si mateka wake kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaogopa. Anaogopa sana. Anasema atakuwekea vikwazo. Lakini kitabu cha Yakobo 2:19, wewe waamini ya kuwa Mungu ni nani? Ni moja. Watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kufanya nini? Na kutetemeka. Niliwaambia hata mashetani sio kwamba wamjui Mungu. Wanamjua Mungu vizuri. Mapepo yanamjua Mungu. Mashetani na namna yao zote wanamjua Mungu na wanatetemeka.
Lakini sisi tunapaswa tumjue Mungu sana. Tumjue Mungu vilivyo. Tumjue Mungu anataka tuishi vipi katika ulimwengu huu. Tumjue Mungu anahitaji tumwabudu vipi katika ulimwengu huu. Tumjue Mungu anataka nini kwetu sisi, na sisi tufanye nini ili tuthibitishe ya kwamba tunamjua sana huyu Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Ayubu 42, kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 5. Baada ya yote hayo Ayubu akasema, nilikuwa nimesikia habari zako. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia. Kwa manini? Kwa masikio. Bali sasa jicho langu limefanya nini? Limekuona. Ayubu mwishoni anakiri ya kwamba alikuwa amemjua Mungu. Ni kweli, lakini hakumjua vilivyo. Pamoja na maombi na kutoa sadaka, pamoja na mambo yote ambayo tunamsifia Ayubu, lakini mwishoni anasema nilikuwa nimesikia tu habari zako kwa kusikia kwa masikio, lakini sasa jicho langu limekuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo ninaomba Mungu afumbue macho yako. Mpendo unayenisikiliza huko mahali ulipo, huenda unapitia jambo fulani zito, huenda unapitia changamoto fulani, huenda kuna kitu fulani kinakuletea shida. Ninaomba Mungu afungue macho yako uweze kumuona jinsi vilivyo. Ninamwomba Mungu akusaidie, akuongoze, umfahamu Mungu vilivyo, umjue Mungu sana, ili amani ya kweli ionekane katika familia yako, ili amani na furaha ya kweli ionekane katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mpendwa msikilizaji, Mungu akusaidie. Mpendwa unayenitazama, Mungu akusaidie. Mungu afumbue macho yetu. Na jioni ya leo tutaangalia ni namna gani tunaweza kukubali Mungu afumbue macho yetu, tumjue jinsi ilivyo, tumjue vilivyo. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu jioni ya leo, tunawezaje kumjua Mungu jinsi vilivyo? Sasa haya ni mambo ambayo, nisikilize vizuri unanisikiliza, zingatia mtiririko huu. Haya ni mambo ambayo ukiyafanyia kazi, kupitia hayo mambo, macho yako au jicho lako, kama ambavyo Ayubu macho yake yalifumbuliwa akasema sasa nimekuona kwa macho, ina maana nimekujua jinsi ilivyo, nimekujua sana, nimekujua kweli kweli. Na wewe unapozingatia mambo haya, unayenisikiliza, macho yako yatafumbuliwa. Bwana asifiwe sana. Tutamjua Mungu kupitia maandiko matakatifu. Lazima jambo la kwanza ambalo ni muhimu na ni kubwa, unayenisikiza, umjue Mungu kupitia neno lake. Uwe na mazoea ya kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo mtaniwia radhi, mpendo unayenisikiliza na kunitazama, leo nitakuambia kwa uwazi na kweli kweli. Jambo muhimu la kwanza ambalo ni kubwa unaponisikiza, tunamjua kama unahitaji umjue Mungu vilivyo na umjue sana, jambo la kwanza ulijue neno lake. Maana yake ujifunze maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo ni Biblia. Katika Mathayo 22 mstari wa 29, Yesu anasemaje? Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa nani? Wala uwezo wa Mungu. Wengi wanapotea leo. Wengi wanapotea. Na nisikilize unayenisikiliza. Wengi wanapotea. Sasa nisikilize vizuri. Jana nilianza kwa kusema mimi ninapohubiri hakikisha akili yako hujaiacha nyumbani, iko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakikisha akili yako inafanya kazi. Kama akili yako haifanyi kazi huwezi kunielewa. Hapa tunakwenda katika roho, lakini tunakwenda katika akili. Wengi wamedanganywa kwa sababu wanaziacha akili zao mbali, wanakwenda katika roho. Jana tulijifunza miongoni mwa mambo ambayo yanawafanya wengi wanaangamia na kupotea ni kwa sababu wameziacha akili zao. Sikilizeni niwaambie, Mungu alituumba kwa akili na utashi na kutambua. Na ametutofautisha na wanyama, ndio maana akatupa akili ya kutawala vitu vyote katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa hiyo kuna watu leo wanapotea. Sasa nisikilize vizuri. Kuna watu wanapotea, sio wanapotezwa. Kuna utofauti wa kupotea na kufanya nini? Na kupotezwa. Hawa watu wanapotea.
Na wanapotea kwa sababu hawajui maandiko na wala hawajui uwezo wa Mungu. Tumekuja hapa kuwaambia habari za uwezo wa Mungu na kumjua Mungu kupitia neno lake ambalo ni maandiko matakatifu ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanapotea kwa sababu hawalijui neno la Mungu. Sasa hapa kuna makundi mawili. Kuna wale ambao ni kweli wanapotea hawajui, huenda hawajawahi kusikia, huenda hawajawahi kuhubiriwa, ambapo mimi naamini wewe unayenisikia umesikiliza habari nyingi sana za Mungu na unazijua, Biblia zipo, sio kwamba zipo, zipo na watu wanajifunza. Kwa hiyo kwa uchache siamini kwamba kuna watu wanaangamia kwa sababu hawajawahi kusikia habari za Mungu. Lakini kundi la pili hapa, kwa wale wanaopotea, sikiliza, sio wanaopotezwa, ninazungumza na wanaopotea. Kuna wale ambao hawajui kweli kweli, huenda kuna nchi nyingine watu hawajui habari za Mungu huyu tunayemhubiri. Tuko pamoja Wakristo wenzangu? Kuna wengine, kuna nchi nyingine watu wanaabudu miungu ambayo ni ng'ombe, hawamjui huyu Mungu ambaye tunamleta kwenu, ambaye tunamhubiri. Kwa hiyo hawa wanapotea kwa sababu hawajui, huenda hawajafikishiwa ujumbe, huenda hawajafundishwa, hawa wanapotea. Lakini kuna wale ambao ni wabishi, sio kwamba hawajui, wanajua kabisa kwamba kweli Biblia inasema hivi, lakini kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye hii dini, kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye hili kanisa, kwa sababu mimi ni fulani, kwa sababu mimi nitatengwa, kwa sababu yani ana sababu nyingi sana ambazo zinamfanya anaangamia bila yeye kujua, lakini halifuati neno la Mungu. Neno la Mungu linapaswa liwe taa na miguu yetu ikituongoza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu ni wavivu, ni wazembe, ni watu ambao wanapenda kuhubiriwa, ni watu ambao wanapenda kulishwa, si wachunguza maandiko kama Waberoya. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninapokuwa nikihubiri hapa, fuatiliana pamoja nami. Sijaja sikulishi tango pori, sikudanganyi, tunachunguza yale ambayo Mungu anayasema katika maandiko matakatifu. Sasa ni jukumu lako wewe kufuatilia. Je, hichi kinachohubiriwa ni sahihi au si sahihi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kundi la wazembe, na wengi wametekwa leo. Nisikilize vizuri, wengi wametekwa leo kwa sababu ya uzembe wao. Wengi wametekwa na kudanganywa na miujiza na ishara, na miujiza yenyewe, miujiza ya kimazingaumbwe imewateka watu wakaona kana kwamba huko kwenye ishara na matendo na miujiza ndipo kuna injili, kunahubiriwa neno la Mungu la kweli, na wakadhani huyo Mungu ambao wanamkimbilia ndiye Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa kweli utamjua ikiwa umedhamiria kujifunza maandiko matakatifu ambayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu. Kundi la pili sasa, katika Mithali 2 mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia anatuasa, mwandishi wa Mithali anasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu, naam, ukiita busara na kupaza sauti yako kupata ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza mpendwa msikilizaji, jinsi unavyohangaika kila siku kutafuta fedha, jinsi unavyopambana kila siku kwa ajili ya familia ili ipate chakula, jinsi unavyohangaika kwa ajili ya kutafuta riziki ya kila siku, ile juhudi, nguvu ile unayoitumia, unapaswa pia uwekeze hiyo nguvu kwa ajili ya kuchunguza maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa uwekeze nguvu kwa ajili ya kumjua Mungu wa kweli. Kwa hiyo chanzo cha kumcha Bwana na kumfahamu Mungu wa kweli, sikiliza, lazima uwe na mazoea ya kujifunza neno la Mungu. Sasa kuna kundi la pili ambalo linapatikana katika Hosea 4:6. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Sasa hapa wengi huwa wanakosea kwamba neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia. Hili ni kundi ambalo hawaangamii wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hawa watu wanaangamizwa. Kundi la kwanza tumelisoma ni wale watu ambao wanaangamia wao wenyewe kwa sababu ya uzembe wao, kwa sababu ya kutokupenda kujifunza neno la Mungu, kwa sababu ya kutopenda kuyachunguza maandiko matakatifu. Ni watu ambao wamezoea kulishwa tu kila ambacho wanaambiwa na watumishi wao na wachungaji wao na manabii wao na maaskofu wao, wanakichukulia hivyo hivyo na wanaona kwamba ni sahihi bila kuchunguza maandiko matakatifu. Kundi la pili, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa. Na Mungu yuko sahihi kabisa, kwa sababu anajua wapo watu ambao wanaujua ukweli, wanalijua neno la Mungu vilivyo, wanaujua ukweli, wanajua Mungu anasema tumwabudu katika namna gani, wanajua Mungu anasema tuishi vipi, wanajua Mungu anasema tusali vipi, wanajua kila kitu, lakini kwa sababu ya tamaa zao, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya umaarufu, kwa sababu ya namna fulani ya kujikweza, sikiliza, wanaamua kwa makusudi kabisa kuwapoteza watu. Wanaamua kuwapoteza watu. Wanaamua kuwadanganya watu. Na wanawadanganya kwa ishara na matendo na miujiza. Wanapindisha maneno ya Mungu. Mungu anasema hivi, wao wanakuja kwa sababu na ngoja nikwambie, hapa ndipo shetani ameweka mtego mkubwa sana. Kwa sababu wanajua shida yako ni nini unayenisikia, kwa sababu wanajua hitaji lako ni nini unayenisikia, kwa sababu wanajua changamoto yako ni nini, wanakuja kwa mfumo huo huo ili wakupoteze. Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Sikiliza mpendwa unayenisikia jioni ya leo, Mungu amekusudia usiangamie. Mungu anatamani usiangamie. Mungu anatamani usidanganywe. Mungu anatamani wewe usimame katika kweli. Mungu anasema usiyakatae maarifa. Na mimi nimekuja katika sisi siku zote hizi kukuhabarisha habari ya maarifa ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kukuambia ukweli bila kupepesa. Nimekuja kukuambia ukweli kwa sababu Mungu hataki uangamie. Haleluya. Mungu hataki uangamie. Mungu hataki uangamie. Mungu hataki uangamie. Lakini jioni ya leo Yesu anatoa wito gani? Anatoa wito gani kwangu? Anatoa wito gani kwako unayenisikiliza? Yesu anatoa wito upi? Wewe unayenisikiliza, Yesu kuna wito anautoa katika Injili ya Yohana, Injili ya Yohana 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya mkutano kuna watu ambao baada ya mahubiri haya wataamini neno la Mungu. Haleluya. Wataliamini neno la Mungu. Haleluya. Watu Yesu anawaambia kwamba ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaa katika neno lake tunakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Tena mtaifahamu nini? Mtaifahamu nini? Kweli. Ehe, nayo hiyo kweli itaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo wangapi wanatamani kuwekwa huru? Mama unayenisikiliza, baba unayenisikiliza, jioni ya leo natamani neno la Mungu likuweke huru kweli kweli. Pendo unayenitazama masaa haya, ninatamani neno la Mungu likuweke huru kweli kweli. Huenda umefungwa kwa sababu ya uzembe wako kutopenda kuchunguza maandiko. Huenda umefungwa kwa sababu ya kuamini watumishi kuliko kumwamini Mungu na neno lake. Jioni ya leo ninakuombea Bwana kupatie ujasiri wa kufunguliwa katika vifungo, ukawe huru kweli kweli katika jina la Yesu. Bwana anasema na hiyo kweli itakuweka huru. Lakini Yesu anatoa wito gani tena katika Injili ya Yohana 17 mstari wa 17? Neno la Bwana lasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo nini? Bwana asifiwe. Neno la Mungu ambayo ni Biblia ndiyo nini? Ndiyo kweli. Hiyo kweli inatutakasa. Ngoja nikwambie, nisikilize vizuri. Ukianza kuwa na tabia kusoma Biblia, ukianza kuwa na mtindo wa kujifunza kusoma Biblia, yani taratibu yale mazoea maovu utashangaa unayaacha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu utakuwa umedhamiria kumjua Mungu, Mungu atakutia nguvu katika jina la Yesu. Mungu atakuongoza katika kuzishinda dhambi. Sikiliza wewe unayenisikiliza, huenda kuna jambo zito ambalo umeshindwa kuliacha. Huenda kuna changamoto ambayo umeshindwa kuiacha. Jioni ya leo ninakuuzia wazo jema. Anza kuwa na tabia kujifunza neno la Mungu. Anza kujizoesha kujifunza neno la Mungu taratibu, kwa uhakika, kwa njia ya uongozi wa Mungu. Bwana hatakuacha jinsi ulivyo, utabadilishwa toka utukufu hata utukufu katika jina la Yesu. Utabadilishwa. Utabadilishwa. Katika Injili ya Yohana 5:39, Yesu anawaambia watu wa Mungu, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele. Ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa sababu tunapochunguza maandiko matakatifu, kuna uzima wa milele. Sikiliza, ahadi ya uzima wa milele imetolewa kwa watu wote, lakini wale ambao watakuwa na tabia kujifunza neno la Mungu, wale ambao asubuhi, mchana na jioni watakuwa na nia kujifunza neno la Mungu, Bwana atawaimarisha, atawabadilisha. Neno la Mungu lina nguvu, litakubadilisha, utakuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Ukiwa umedhamiria hivyo, leo nina habari njema kwako. Ile dhambi ambayo imekutesa kwa muda mrefu, hakika utaweza kuishinda. Ile changamoto ambayo imekusumbua kwa muda mrefu, unatamani uiache. Sikiliza, nataka nikwambie, dhambi haina msomi. Dhambi haina msomi. Unaweza ukawa umesoma, lakini ipo dhambi ambayo hauwezi kuiacha kwa nguvu yako. Kwa nguvu za kibinadamu hauwezi kuzishinda dhambi. Unahitaji kumjua Mungu sana ili kupitia neno lake uimarishwe toka kuwa mzinzi na kuwa mtu msafi katika jina la Yesu. Haleluya. Toka kuwa mtu mwizi na kuwa mtu msafi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kujifunza neno lake ili uweze kuimarishwa. Kila mmoja anaweza kujitathmini. Hata wewe unanisikiliza masaa haya, unaweza ukajichunguza, ni wapi ambapo unashindwa, ni kipi ambacho kinakushinda, ni jambo lipi ambalo linakuzuia. Anza kujenga mazoea ya kujifunza neno la Mungu. Anza kutafuta ahadi za uzima wa milele. Ahadi ya uzima wa milele, ndani yake kuna nguvu, kuna nguvu ya kukuwezesha wewe kushinda majaribu. Ndani yake kuna nguvu, ndani yake ipo nguvu ya kushinda changamoto unazopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi ya uzima wa milele. Ahadi ya uzima wa milele imetolewa kwa kila mwanadamu, ila watakao urithi uzima wa milele ni wale ambao wanapenda kujifunza neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono jioni ya leo kama unanisikia vizuri. Ahadi hii imetolewa, hata wewe unanisikiliza huko. Hii ahadi ipo kwa kila mtu jioni ya leo. Ninakupasha habari hii, haibagui kama nilivyosema, haichagui. Hata wewe ambaye ni mdhambi, bado ahadi hii ipo kwa ajili yako. Hata wewe ambaye umekata tamaa jioni ya leo, bado ahadi hii ipo kwa ajili yako. Hata wewe umekata tamaa kwa ajili ya ndoa yako, bado ahadi hii ipo kwa ajili yako. Yesu bado yupo kwa ajili yako ili akuokoe. Haleluya. Wale ambao wataishi katika mapenzi ya Mungu kama yalivyoainishwa katika neno la Mungu, hao ndio wanaolitimiza neno. Hao ndio ambao wanaishi katika ahadi na misingi ya neno la Mungu. Sikiliza jioni ya leo ninapohitimisha masaa haya, Mungu hahitaji uangamie unaponisikiliza. Mungu anahitaji uokolewe. Mungu anahitaji watu wasongee waokolewe. Bwana asifiwe. Mungu anahitaji uokolewe, mama unanisikiliza. Mungu anahitaji baba uokolewe, na ndio maana mikutano hii imeandaliwa kwa ajili yako. Haleluya. Ili wokovu uweze kufika nyumbani mwako. Mungu anahitaji usiangamie. Jioni ya leo, ahadi hii ipo kwa ajili yako, ipo kwa ajili yangu mimi. Kitakacholeta tofauti ni namna gani tutaishi kulingana na makusudi ya ahadi hii. Haijalishi uwe na cheo, haijalishi uwe ni nani, haijalishi uwe ni mtu aina gani. Na nikwambie Kitu kimoja kikubwa, kama hautakuwa na mazoea kujifunza neno la Mungu, kama hautakuwa na mazoea ya kumtumaini Mungu kupitia neno lake, sikiliza, ahadi hii ni kweli na hakika. Na ndio maana Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na nini na uzima. Jioni ya leo ninakuletea habari hii njema. Neno la Mungu, huwezi kumtofautisha Yesu na neno lake, huwezi kumtenganisha Yesu na neno la Mungu. Na ndio maana akasema yeye ni njia na kweli na nini na uzima. Kweli ya neno la Mungu linapatikana kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamjua Mungu kupitia neno lake. Tunamjua Mungu kupitia maandiko matakatifu. Jioni ya leo nina habari njema kwako. Neno la Mungu likakuongoze kuanzia leo unaponisikia, tunapoendelea na masomo haya, jifunze na jizoeze kuwa ni mtu wa kujifunza habari ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Jifunze. Naweka tabia ya kujifunza neno la Mungu, maana neno la Mungu litakuongoza. Sikiliza, hata pale nyumbani kwako kama kuna changamoto, kama mume wako ana shida, wewe anza kujifunza neno la Mungu na kumwomba Mungu, na Mungu ataleta mabadiliko. Huenda usinielewe, lakini taratibu utakapoanza hayo mazoea, taratibu utakapoanza mazoea kuwaelekeza watoto wako katika neno la Mungu, hata tabia zao zitabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mpendo unayenisikiliza, katika dunia ya leo tunapaswa tuwafundishe watoto wetu kumjua Mungu vilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa tuwaelekeze watoto wetu katika kumfahamu Mungu wa kweli. Tuwafundishe watoto katika ibada wamjue Mungu wa kweli. Na mimi nimekuletea habari njema mpendo unanisikiliza, Mungu wa kweli na neno la kweli litahubiriwa ndani ya siku zote hizi kwa ajili ya mimi na wewe tupate kuokolewa. Napotoa wito jioni ya leo, mpendo unayenisikiliza, Bwana akutie nguvu, Bwana akupatie tumaini jipya, Bwana akupatie moyo, Bwana akutie moyo ajili ya kujifunza neno lake. Jioni ya leo, anza kuchunguza maandiko, anza kumtafuta Mungu wa kweli katika ibada, anza kumtafuta Mungu wa kweli katika maombi, anza kumtafuta Mungu wa kweli katika maisha ya kila siku, anza kujizoesha kumjua Mungu wa kweli kupitia maisha. Sikiliza, Mungu yupo kwa ajili yako ili mimi na wewe tusiweze kuangamia. Jioni ya leo ninakwenda kukuombea mahali ulipo huko, Bwana akuimarishe. Nikuletee habari njema ya kwamba katika mikutano hii tutachunguza maandiko na maandiko yatakuwa ndio kiongozi wetu. Neno la Mungu litatuongoza katika kumjua, katika kumfahamu, ili tuweze kupokea ahadi hii. Tunapaswa tujifunze na kumjua Mungu vilivyo, na shetani ametufanya tusimjue Mungu wa kweli, lakini habari njema tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya! Mahali ambapo mpo hapa mbele, naomba msimame kwa ajili ya kwenda kutoa wito wa pekee jioni ya leo. Naomba tusogee mbele, tunakwenda kutoa wito. Hata mpendo unayenisikiliza mahali ulipo, neno hili linapohubiriwa, Bwana akutie nguvu. Ninakutolea wito kwa ajili yako wewe na familia yako. Ninakutolea wito kwa ajili yako wewe katika kazi zako, ya kwamba liko tumaini, liko tumaini ng'ambo ya shida unayopitia, liko tumaini katika changamoto unazopitia. Bwana akutetee na kukupigania, akuimarishe upya, akuimarishe upya, akupatie nguvu na ujasiri. Wakati mwingine unatamani ujifunze neno la Mungu, lakini unashangaa shetani anaweka vikwazo, unasahau. Wakati mwingine unatamani ujifunze habari za Mungu, lakini unajikuta umechoka. Bwana akuondolee utusi na uchovu katika jina la Yesu. Bwana akupatie nguvu ya kushinda jaribu hilo katika jina la Yesu jioni ya leo. Haleluya. Wakati mwingine, na ngoja nikwambie, shetani mjanja sana. Yaani ile unachukua Biblia unaanza kusoma, ndio unashangaa simu ndio zinaingia. Ile unashika Biblia unaanza kusoma, ndio unashangaa uchovu. Yaani unasoma mstari wa kwanza wa pili umelala. Bwana kuimarishe nguvu katika jina la Yesu. Tunakemea hiyo dhambi na uchovu huo katika jina la Yesu. Bwana abadilishe mitindo yetu katika jina la Yesu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jioni ya leo Bwana atuimarishe upya tunapoendelea na mwendelezo wa masomo haya, ili tupokee ahadi ya tumaini la uzima wa milele. Tunapaswa tumjifunze huyu Mungu, tunapaswa tumjue Mungu jinsi vilivyo. Sikiliza, ambatana nami siku zote hizi tukijifunza habari ya kweli ya neno la Mungu bila kupepesa, tukiangalia maandiko matakatifu, ili sisi sote tusiangamie, ili tusidanganywe, ili tusirubuniwe na watumishi wengine, ili tusipelekwe na upepo wa kisulisuli kwa ajili ya kutuangamiza kuelekea jehanamu. Bwana atupatie ujasiri wa kusimama juu ya neno lake. Haleluya. Kwenda kutoa wito kwa ajili ya watu hapo. Wangapi jioni ya leo wanasema, Yesu nisaidie, nilikuwa ni mvivu katika kujifunza neno la Mungu, nilikuwa napata uchovu katika kujifunza neno la Mungu, hata nikishika maandiko matakatifu sielewi. Nina habari njema kwako. Yesu yupo kwa ajili ya kukutia nguvu, na kupitia Roho Mtakatifu utaweza kumuelewa katika maandiko yake matakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi jioni ya leo wanyoshe mkono, hata mahali uko unaponitazama, kama una shauku, wakati mwingine unatamani ujifunze neno la Mungu, lakini unaona kana kwamba unachoka. Hizo ni mbinu za shetani ili uweze usimuelewe, lakini ukiwa unafanya vitu vingine unaona mambo yanakwenda. Bwana kuimarishe nguvu, akutie nguvu upya, akuumbe upya tena, aondoe utusi, aondoe uchovu kwa mamlaka jina la Yesu. Haleluya. Nyosha mkono tunapokwenda kuomba jioni leo. Nyosha mkono tunapokwenda kuomba jioni leo, na kwenda kukuombea ili Mungu akutie nguvu. Lakini wakati tunaomba nitatoa mwito mwingine tena. Tukiwa tumenyoosha mikono na tumefumba macho jioni ya leo, nakwenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jioni ya leo tumejifunza siri ya kuzipokea ahadi za tumaini la uzima wa milele. Tukajifunza ya kwamba uzima wa milele ni kukujua Mungu sana, ili tuweze kuishi kwa amani katika ulimwengu huu na tukitarajia ujio wako Yesu Kristo kwa ajili ya maisha ya uzima wa milele. Jioni ya leo ninamwombea mama fulani, ninamwombea baba fulani, ninamwombea binti fulani, ninamwombea kijana fulani. Wakati mwingine anapojifunza neno lako anapata uchovu, anapata shida, anajikuta hamu inakwisha. Jioni ya leo pindua hiyo hali kwa mamlaka jina la Yesu. Jioni ya leo mpatie nguvu, mpatie tumaini, mpatie mianzo mipya, mpatie ujasiri ili asimame katika neno na jina lako likainuliwe. Jioni ya leo ninaomba kwa ajili ya Roho wako mwema Mtakatifu, ili kila mmoja atakapodhamiria kuanza kuyachunguza maandiko kupitia neno lako takatifu, Yesu ninakusihi ukamuimarishe tena, ukamuongoze tena, ukambariki tena, ukampatie ujasiri tena, ukampatie nguvu tena, ukampatie maono tena, ukampatie mafunuo tena na mavuvio tena, ukamuongoze kwa vipawa vya Roho Mtakatifu. Wale ambao wako hapa, shusha mikono na kwenda kutoa wito wa pekee jioni leo. Ikiwa miongoni mwetu tukiwa tumefumba macho, yupo mtu anasema, nimeliacha neno la Mungu kwa muda mrefu, nimetanga mbali na Yesu, nimekwenda kinyume na yeye katika maisha ya ulimwengu huu. Huenda upepo umekupeleka mbali, lakini hata huenda unaisikia sauti huko mahali ulipo, hapo hata ulipo huenda unatembea, huenda upo katika chombo chako cha usafiri, huenda upo nyumbani, huenda mko na familia. Jioni ya leo ninakwenda kukuombea. Sikiliza, hata hapa kama yupo mtu wa namna hiyo anasema ninahitaji nijitoe kwa ajili ya ubatizo, kutakuwa na ubatizo katikati ya mikutano hii. Ubatizo utaandaliwa kwa ajili yako. Nyosha mkono, nyosha mkono na kwenda kukuombea katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa imani ninaona mikono ikiwa imenyooshwa.
Ninaona katika moyo wa mtu ameinua moyo wake kukuelekea Yesu. Huenda ananisikiliza masaa haya, yuko mbali, anasema Yesu nisaidie, ninahitaji nianze na wewe, ninahitaji nifanye upya na wewe, ninahitaji nibadilishwe, ninahitaji niongozwe na neno lako. Jioni ya leo ninamwombea katika jina la Yesu. Ikiwa yupo mtu hapa amenyosha mkono anahitaji kubatizwa, Yesu ninakusihi ukambatize sasa kwa roho na moto, ukateketeze dhambi katika jina la Yesu, ukamuumbie moyo safi, ukampatie tumaini, ukamwonekanie katika mambo na changamoto anazopitia, ili mwisho yote jina lako likapate kuinuliwa. Asante kwa sababu ya mikono hiyo. Asante kwa watu ambao mioyo yao iko tayari hata mahali huko wanaposikia, ili waweze kubatizwa, ili waweze kuzaliwa upya, ili waweze kuanza upya na Yesu, ili wakukiri na kukupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jioni ya leo ukawaimarishe katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba kwa kuamini, na kama unaamini na kuungana pamoja nami tuseme wote amina.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.